إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Naam, taban tunaendelea na Bulughul Maram. Jana tulianza mlango unazungumzia masala ya adhan na tukasoma hadithi ya kwanza tu katika mlango huu. An Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbi radhiallahu anhu qala tawafa bi, alinitembelea, wa ana naimun, hali ya kwamba mimi nilikuwa nimelala, rajulun, bwana mmoja, faqala, akasema, taqul, yani sema, Allahu akbar, Allahu akbar. Fadhakara al-adhana, yani akaitaja ile adhana yote mpaka mwisho. Bitarbi'i takbir, kwa kuleta takbira mara nne, yani Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bitarbi'i takbir bighairi tarji'i, pasipo na tarji'i. Tarji'i tukasema ni kutamka tamko la shahada mbili katika sauti ya chini alafu sauti ya juu, bighairi tarji'i. Wal iqamata furada, na akataja katika dhana hiyo kwa maana ya kwamba iqama ni mara moja moja yale maneno, ila isipokuwa kad qamati sala, hii ndio inakuwa mara mbili. Qal, akasema Abdullah bin Zaid kwamba falamma asbahtu, basi nilipopambazukiwa asubuhi, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema baada ya kumsimulia akasema, innaha la ru'ya haq, hakika hiyo ni ndoto haku ya kweli. Alhadith, yani hadithi ni refu. Akhrajahu Imam Ahmad wa Abu Daudi wa sahahu at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Naam, tunaondokea leo wazada Ahmad fi akhirih qissata qawli Bilal radhiallahu anhu fi adhan al-fajr, na akazidisha Imam Ahmadi yani fi akhirihi qissat Bilal, mwisho wa kisa cha Bilal. Ina maana Bilal naye alikuwa kuna kisa chake kuhusu masala haya ya adhana. Sasa ikawa imepatikaniwa ziada fi adhani alfajiri, katika adhana ya alfajiri. Kwa hivyo ile adhana yote ikawa ishafahamika, lakini katika adhana ya alfajiri kuna kitu cha ziada kimeongezeka. Ni nini? As-salatu khairum minan naum, sala ni bora kuliko kulala. As-salatu khairum minan naum, sala ni bora kuliko kulala. Kwa hivyo hii ikawa ni ziada ambayo imo tu katika swala alfajiri, haipatikani katika swala nyingine kama vile ambavyo ilivyokuja katika hii katika Musnad ya Imam Ahmad. Na vile vile wali Ibn Khuzaima, katika mapokezi ya Imam Ibn Khuzaima an Anas radhiallahu anhu qala, amesema wali Ibn Khuzaima, na katika mapokezi ya Imam Ibn Khuzaima an, kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu qala, amesema minas sunna, katika sunna, minas sunna, katika sunna, idha qala almuadhdhin, pale muadhini anaposema, kwa maana anapoadhini fil fajri, katika swala alfajiri. Idha qala almuadhdhin fil fajri, pale muadhini anaposema katika adhana ya swala ya alfajiri, fil fajri, adhana ya swala alfajiri, anaposema hayya ala alfalah, qal, aseme as-salatu khairum minan naumi, sala ni bora kuliko kulala, au wengine wanasema kuliko usingizi. As-salatu khairum minan naumi. Minas sunna, katika sunna, idha qala almuadhdhinu fil fajri, anaposema muadhini, kwa maana anapoadhini fil fajri, katika adhana ya alfajiri, akisema hayya ala alfalah, akifika hapa akimaliza tamko hili, basi aseme as-salatu khairum minan naum, as-salatu khairum minan naum, yani swala ni bora kuliko kulala au kuliko usingizi. Hadithi hii ni hadithi ambayo ameitoa Ibn Khuzaima vile vile katika baadhi Imam Al-Baihaqi na wengineo. Sasa hapa ndugu zangu Waislamu, Hichi kitu cha ziada hichi ambacho tumekiona leo, wazada Ahmad, kwamba kuna tamko katika adhana alfajiri, as-salatu khairu minan naum. Mwadhini anapoadhini katika sala alfajiri aongeze hili neno baada ya kumaliza kusema hayya ala alfalah. Sasa hapa inabidi kuna maelekezo kidogo, tutasema ni ufahamu uliokuwa sahihi, ni kama ambavyo nitavyokuwa mmeutoa kwa mujibu wa wanazuoni katika tamko hili. Tamko hili kwanza tushaelewa kwamba lasemwa katika swala gani? Swala alfajiri. Pili, tushaelewa kwamba tamko hili lasemwa baada ya kumaliza hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Yani kuna hayya ala salah na hayya ala, basi baada ya kumaliza muadhini hayya ala alfalah, ndio alete tamko hili khairu minan naum, as-salatu khairu minan naum. Sasa ibakia nukta moja. Je, hili tamko la adhana hii katika alfajiri isemwe adhana ya kwanza au adhana ya pili? Hili ndio itabidi tutoe maelezo kidogo katika vitabu vingine. Katika kitabu cha Fiqh Sunna ya afwan Sahih Fiqh Sunna ya Abu Malik na vitabu vingine mbali tu vimeelezea vingi kuhusu swala hili. Hata Al-Albani rahimahullahu akawa amelisherehesha vizuri katika Tamamul Minna taaliqi ya Fiqh Sunna Said Sabiq. Kwa hiyo Abu Malik katika Sahih Fiqh Sunna alipokuwa akizungumza mlango wa adhana akatoa maelezo ambayo itakuwa ndiyo somo letu leo dogo tu. Kuna kitu kinaitwa at-tathwibu. At-tathwibu fi adhani al-fajr. Nini maana at-tathwibu? Tathwibu huwa an yaqula al-muadhdhin as-salatu khairun minan nawmi marratayn ba'da al-hayalatayn. Pale muadhini anaposema katika sala alfajiri as-salatu khairun minan nawm marratayn, mara mbili, as-salatu khairun minan nawm, na analileta tamko hili baada ya kumaliza hayya 'alal falah. Hii ndio inaitwa at-tathwib. Kwa hiyo terminology inatumika katika usul na fiqh na sunna kwamba tathwibu ni tamko hili tulilolisoma leo katika riwaya hizi, as-salatu khairu minan nawm. Hii inaitwa tathwibu itaposoma fi adhani al-fajr. Wa huwa sunnatu inda al-jamhur. Jambo hili ni sunna katika wanazuoni wote, wamelikubali kwamba kwa mujibu wa hadithi nyingi zilizokuja katika hivyo, na limepokewa tamko hili, yani hii tathwibu katika swala alfajiri, na yani kwa maana katika kuna njia nyingi au tusema katika riwaya nyingi. Mfano kuna hadithi ya Bilal, kuna hadithi ya Abi Huraira, Ibn Umar, Aisha, Abi Mahdhura na wengine na wengine na wengine na wengine, ambao hawa wote katika riwaya zao limo tamko hili as-salatu khairu minan naum katika sala alfajiri. Naam, mahala shahidi ambapo tunataka tueleze ni at-tathwibu fil adhan al-awwal duna ath-thani. Tathwibu ambao tushaelewa nini maana yake. Ukisema as-salatu khairun minan naum katika adhana alfajiri, hii inaitwa tathwibu. Sasa tathwibu inakuwa katika adhana ya mwanzo fil adhani al-awwal, na sio adhana ya pili. Al-ahadithu al-musharu ilaiha anifan, katika hadithi ambazo tulizozitaja hapo nyuma, yani zile, yani tunakusudia zile njia mbalimbali. Minha ma dhakara tathwibu, ziko ambazo zimetaja tathwibu duna tahdidi bikaunihi, pasipo na kuelezea kwamba hii tathwibu iko katika adhana ya mwanzo fil adhani al-awwal au athani, zimeeleza tu kwamba tathwibu. Wa minha, na katika hizo riwaya nyingine, ma nassa ala annahu, zimetoa ufafanuzi kwamba tathwibu fil awwal iko katika adhana ya mwanzo. Walaysa fiha hadithun wahidun nassa ala annahu fi thani, hakuna hadithi hata moja iliyoelezea kwamba tathwibu yapatikaniwa katika adhana ya pili. Fadalla ala annahu anna mashru'ata at-tathwibu inma hiya al-adhan al-awwal. Kwa hiyo ina maana kwamba sunna tathwibu inapatikaniwa katika adhana ya kwanza.
Adhana ya kwanza na sio adhana ya pili. Sasa hapa labda nikuweke wazi ni hivi, adhana ya kwanza ni ile ambayo inaadhiniwa alfajiri, yani kabla ya kuingia muda wa alfajiri, kabla dukhuli alwaqti alfajr, pengine inawezekana nusu saa au dakika 45 au hata dakika 50. Mfano hapa kwetu msikitini kunakuwa kuna adhana ya kwanza ambayo mara nyingi inaadhiniwa saa 10:30, ni sunna. Kwa hiyo adhana hii ya kwanza hii ndiyo kuna kuweko na tathwibu, muadhini aleta as-salatu khairum minan naum katika adhana hii ya kwanza. Ama adhana ya pili inakuwa hakuna tathwibu, yasomwa tu adhana kama kawaida. Anasema Sheikh Abu Malik, wal ma'lumu anna an-nabiy sallam kana lahu muadhdhinani, alikuwa na waadhini wawili bwana mtume, lilfajri, kwa ajili ya alfajiri, ahaduhuma Bilali, mmoja wao ni Bilali na mwingine ni Ibn Umm Maktum. Na wawurida anhu at-tatwib والثاني ابن مكتوم، وكان أذان بلال هو الأول، ولم يرد أن ابن مكتوم كان يثيب في أذانه، والله تعالى. Anasema Sheikh ya kwamba wadhini hawa wawili Bilali na Ibn Maktum. Bilali alikuwa anaadhini mwanzo ile adhana ya kwanza, Ibn Maktum alikuwa anaadhini adhana ya pili. Kwa hiyo hii adhana ya mwanzo ya Bilali ilikuwa ndiyo inapatikaniwa as-salatu khairum minan naum, lakini katika adhana ya pili ya Ibn Maktum, Ibn Umm Maktum, ilikuwa hakuna suala la yani as-salatu khairum minan naum. Wanasema wa amma al-adhan athani fa innahu i'lamu bidukhuli al-waqt. Adhana ya pili mara nyingi inakuwa ni ufahamisho, utambulisho kwamba jamani, swala alfajiri imeshaingia wakati wake. Lakini adhana ya kwanza ambayo ina tathrib, lengo lake ni liiqadhi an-naim, kumwamsha lolala, aambiwa as-salatu khairun minan naum, kula yani swala ni bora kuliko kulala, kwa hivyo aamshwa. Lakini adhana ya pili inakuwa sasa hakuna tena haja ya kuamsha, bali afahamishwa kwamba wakati wa swala umeshaingia, kwa inakuwa hakuna ile as-salatu khairu minan naum. Kisha anasema shekhe ya kwamba kwa faida ajaza baadhi al-Hanafiyya wash-Shafi'iyya at-tathwib fi al-isha, baadhi ya Hanafia na baadhi ya Shafi'iyya, kwa maana si Imam Hanifa mwenyewe au Imam Shafi mwenyewe. Ukisema ash-Shafi'iyya ni wafuasi, ni kundi la Imam Shafi. Wao wamejuzisha mpaka katika swala isha. Swala isha pakiadhiniwa basi palete as-salatu khairun minan naum. Qalu, wakasema liannaha waqtu ghaflatun wan-nawmu kalfajiri. Alfajiri yani isha ni wakati wa ghafala, na inafananizwa kama vile usingizi au mtu amelala katika wakati wa alfajiri. Wa ajaza baadhi ash-Shafi'iyya, na baadhi ya mashafi wao wakapitisha at-tathwiba fi jami'il awqat, nyakati zote ipaletwe za salatu khairu minan naum, baadhi ya mashafi. Wa hadhihi bid'atun mukhalifatu lis-sunna, ama hili ni uzushi, ni kinyume cha sunna. Yani ya dhuhuri muadhini adhini, alafu as-salatu khairun minan naum adhuhuri mchana, la siri as-salatu khairun minan naum. Baadhi ya Shafi wamesema inapendezesha, maulama wanasema hii itakuwa ni bid'a. Waqad ankaraha Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhum lamma dakhala yusalli fi masjid. Safari moja Umar ibn al-Khattab aliingia msikitini akalikemea jambo hili. Fasami'a rajulan yuthawibu fi adhani adh-dhuhri, alimsikia muadhini akileta hii katika sala dhuhuri, as-salatu khairun minan naum. Faqila lahu Umar, akauliza yuko wapi, aina yuko wapi huyo? Faqal, alipoletwa akamwambia kwamba akhrijtani bid'at, tokele mbali na bid'a zako, nenda. Kwa hiyo hadithi hii hasanahu al-Albani na ameitoa Imam Daudi, na vile vile unaweza kuiangalia katika Al-Irwaul Ghalil. Naam, nafikiri ilikuwa nataka kuweka wazi kwamba hii as-salatu khairu minan naum yasomwa katika adhana alfajiri ya kwanza, hiyo ndo sunna, Na sio adhana alfajiri ya pili. Alfajiri adhana ya pili yasomwa tu kama kawaida. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum. Tutaendelea inshallah tena kesho inshallah.